Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti moja ya ujumbe ambao anauliza maswali mengi kuhusu ubilionea wa Zari the Boss Lady ameutoa wapi. Team Zari the Boss Lady wamekuja na kumvaa vikali na kumjibu ya kwamba ubilionea wa Zari umepatikana kwa njia hizi na hizi, na wakamtajia mahali ambapo Zari the Boss Lady amewekeza na kujiita bilionea. Juma Lokole yeye alikuja akaposti moja ya video ambayo tumetoka kukusogezea hapo chini na kusema kwamba kwani ubilionea wa Zari aliupata wapi? Maana ukimpanikisha kidogo tu akishakimbilia ukishampanikisha kidogo tu, ukishataja jina la Diamond anakimbilia kusema yeye ni bilionea, yani yupo level za kina Mo Dewji, ama akaweka emoji za kucheka. Sasa timu Zari wamekuja na kumvaa na kuandika maoni yao mengi sana kwenye viwanja vya komenti na kusema kwamba kama huyu hapa akaja akasema kwamba ana mihoteli ya kutosha, ana mihoteli ya kutosha, mume wake alimwachia vyuo huko Saudi na Uganda na amewekeza sana enzi za uhai wa Ivan. Yeye ndo msimamizi toka yupo hai hadi kufa. Unaambiwa amewekeza sana, amewekeza kinomanoma, yani toka uhai wa mume wake Ivan, yeye alikuwa ni msimamizi mkuu mpaka amekufa anabaki kuwa msimamizi mkuu, ndio maana anajiita bilionea. Timu Zari wameanza kumtetea Zarina, lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we, hebu nyamaza, Zarina ni bilionea, tena ni bilionea, wewe hujui, hebu fuatilia historia ya Zarina itakuwa haufahamu vizuri wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo zake au hujui kama yeye ndo alikuwa mke halali wabongo, tafuteni na nyinyi wa kuachia ulisi, mspaniki na umaskini wenu da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa utajuaje wakati ndio unaingia Insta juzi? Huyu Mange mwenyewe anayemtukana sasa hivi ndo alikuwa bloga wa kwanza kuanza kuposti Zari, kumposti Zari akimsifia kila siku, anamuita boss lady miaka hiyo ya 2008, lakini alivyoanza kutoka tu na Diamond tu akawa adui yake mkubwa. Unaambiwa dada wa taifa, yani Mange Kimambi alikuwa ni bloga wa kwanza kuanza kumsifia Zarina au Zari the Boss Lady na kumuita boss lady miaka ya 2008. Ukipiga hesabu toka 2008 mpaka sasa hivi ni umri wa mtu mzima kabisa. Unaambiwa Mange alikuwa ni bloga wa kwanza kumsifia. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema ngoja tumuite Zarina the Boss Lady, njoo usome message yako hapo juu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, wewe hujui, humjui Zarina wewe. Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ya kwamba hata wakipata huo ulisi wataweza kuendesha miaka mingi kama alivyofanya Zari, maana toka amesemwa amelisi imepita miaka 6, unashangaa hizo pesa kwa nini haziishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nayo ni bahati, tafuta tafuta na wewe, hiyo na yenyewe ni bahati, unaambiwa tafuta tafuta na wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, wa Tanzania Mungu mna roho ngumu. Juzi Zari alikuwa wenu, saizi kwa ajili ya Mungu wenu Diamond mnafanya Zari awe mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja nisome SMS za maskini wa roho na matajiri wa usoni. Lakini huyu hapa akaja akasema ubiliona upi huo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema ha, bora mmemzodoa kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaitwa Naji, nina miaka 22, niko Morogoro, najihusisha na dawa chana nalo tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, hilo swali ilifaa siku akija ukionana naye kupiga picha muulize ubilionea ameutoa wapi.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeenda kucopy caption ya mtu na kuileta hapa. Nasikia mna group lenu la wambea mnapanga jinsi ya kumshambulia Zarina, alafu mnaposti, kumbe mngejua ndio mnazidi kumpaisha huyu, ingawa analetea trafiki kwenye peji zenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, ongeeni Kiswahili tunaambulia na sisi uswazi na kupenda Zari bilionea. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuchamba kizungu raha tu mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo umejua kama Mo Dewji ni bilionea, ukweli utabaki kuwa ukweli tu na bado. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bila Zari mjue ingebuma hiyo show yenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamaanisha hela ya Uganda huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angemchamba kwa Kiswahili ingenoga sana. Lakini huyu akaja akasema mwehu kabisa huyo. Lakini huyu akasema kwamba ni Uganda mane. Lakini huyu hapa akaja akasema bilionea hawana kelele, wanakuaga tu wametulia. Lakini huyu hapa tukuulize wewe shemeji yake. Lakini huyu akasema kwamba huyu anaumwa akili apelekwe Mirembe. Lakini huyu akasema kwamba Zari kashakula kisha kapita kule, ana akili kinoma noma. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa Zari Nation.